Sio kirahisi hivyo. Kila siku sisi tu, kila siku sisi tu.
Hebu tulieni, tulieni, tulieni,
Tumechoka bwana, tumechoka. Maisha gani? Naishije?
tulieni kwanza, tulieni. Sawa, hebu ni tulieni kwanza,
Mzee kashaanza tena huyo.
tulieni. Hata kama mtaanza kupiga kelele hazitasaidia kitu. Najua mmechoka, tulieni.
Sisi kijiji chetu kwa nini? Kila siku sisi.
Sawa, kama mtaendelea kupiga kelele hatutaweza kufanikisha hiko mnachokitaka.
Ni kumejengeka sana.
Mume wangu, kijijini kwenu ni pazuri sana, shida tu ni umbali.
Ndio maana Waswahili wanasema hakuna kizuri kilichokosa kasoro.
Una maana gani? Kwa mimi nina kasoro, si ndio?
Sina maana hiyo. Namaanisha kwetu ni pazuri, ila kasoro yake ni mbali. Ndio maana unakuta vijana wengi wakifika mjini kurudi huku kijijini tena inachukua muda sana.
Sawa.
Mimi ndio maana nimekuchukua nikulete nyumbani kwetu. Maana Waswahili wanasema ukipenda boga upende na ua lake. Kwa hiyo ukinipenda mimi na upende umbali wa nyumbani kwetu.
Mzee Kisanduku, sasa naomba mnisikilize. Huko tunapokwenda kelele hazisaidii kitu chochote, maana mkiendelea kupiga kelele najua kitakachokuja kutokea. Kwa hiyo ninachokiomba, sihitaji kelele zenu, sawa? Kwa hiyo
Sawa mume wangu, tuondoke.
Jamani, huyu hapo atukute.
Sio pale. Oh, tunamwacha vipi yule?
Mwacheni akimbile, ila mimi najua wapi pa kumpatira.
Karibuni sana wanangu.
Asante.
Halafu poleni sana kwa matatizo, maana mjukuu wangu amefariki, sikuja kumzika kutokana na matatizo ya kiuno, nyonga imenikamata, siwezi hata kunyanyua mguu.
Pole sana mama.
Asante baba, asante mwanangu.
Pole mama.
Unajua umri tena ushaenda utu uzima huo. Isho tumuombee mjukuu wako huko alipo. Na chingine kilichotuleta hapa mimi na mke wangu ni matatizo tuliyokuwa nayo mama, ni makubwa makubwa kweli kweli. Hivyo unavyomuona mke wangu akipata mimba, basi mimba hiyo inatoka. Na haijaishia hapo, nilimchukua nikampeleka hospitali. Katika vipimo vyao wenyewe wakampiga ultrasound, ikasemekana kuwa tumbo lake linapata joto kiasi kikubwa sana, ndio maana inapelekea hali ya mimba zake kuharibika. Tunashukuru Mungu alitupa dawa, lakini tunatumia hizo dawa kutumia na wewe hakuna chochote na hakuna majibu yoyote. Tukasema hapana, twende kwa mama kijijini, kwa sababu wenyewe wahenga walisema mtu mzima dawa. Tukaona tuje hapa mama yangu, kama kuna vitambiko basi vimilamila viutama utama mama, Basi utupatie hivyo vitu au tufanyie hizo mila ili mradi mke wangu akae sawa.
Pole mkwe wangu. Na pia nimefurahi sana mwanangu, mmekumbuka nyumbani kuna mama, nyumbani kuna mtu mzima anaweza kutupa ushauri wowote ule. Sasa hilo mwanangu sio tatizo. Hapa kijijini kwetu mama mmoja hivi anasaidia machango ya kina mama, mtu kama azai, mtu mimba kama zinaporomoka kama hivyo, Mwenyezi Mungu atamsaidia akimchemshia zile dawa tu akinywa, mimba inasimama.
Basi mama, nitashukuru sana sana.
Abigail, vipi?
Bibi Migomba, naomba tuongee kidogo.
Usiogope mkwe wangu, umesikia? Miongoni mwa wale watu niliowaambia watu wa jadi ndio hawa hapa, ndio hawa wasaidizi wake. Umeelewa kipara mwanangu? Hebu mtoe wasiwasi mwenzio. Usiogope mama eh? Haya. Ngoja nikamsikilize. Ukiona hivyo kuna tatizo. Hivi wewe una matatizo gani wewe? Eh? Unajua fika familia yangu hapa ipo. Unajua na haya mavazi maana yake nini? Ili mradi upate kunizalilisha mimi na familia yangu. Ukitaka kuja kwangu njoo kama nilivyokuwa mimi hivi. Wewe vipi?
Bibi Migomba, sio kwamba mimi nimependa, ila huko kijijini kumenuka.
Kimenuka?
Hivi ninavyokuambia sasa hivi, lambalamba wameshaanza kuingia nyumba hadi nyumba.
Kweli Rasulullah kweli Abigaili? Mama, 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 kweli
Nikuficha ili iweje?
wameruhusiwa na nani rambaramba kuja kijijini, wakati sisi ndo wa kijiji hapa, sisi ndo wazawa. Inabidi sisi tupewe taarifa tuwe tumekubali au hatujakubali. Unafikiri sisi tukalipitisha hili eh?
Bibi Migomba, haya maswali ukiniuliza mimi sijui. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa zaidi yako. Hapo unaponiona nimetoka kuficha watu wangu. Fanya namna, fanya ufanyavyo Bibi Migomba, toa, utaumbuka.
Hivyo wewe Abigaili una akili timamu wewe? Unaona mimi nivitoa kati familia yangu yote iko hapa na vitoaje watoto wako humu ndani eh? Mbona mimi nataka kulivurugwa saizi nichanganyikiwe jamani?
Wewe ni mkubwa kwangu, unaweza ukafanya namna gani unaweza kufanya, la si hivyo Bibi Migomba utaumbuka mama.
Lakini Abigaili, yani mimi nafanyaje? Watoto wapo
Bibi Migomba, mimi hata sikai. Kwa heri.
mama yangu wewe. Mzee Kisanduku, mbona umeniletea watu chungu mzima katika uwanja wangu? Kulikoni?
Huyu unamuona hapa ni mganga, amekuja kwako kwa nia ya kusafisha uwanja. Kwa hiyo nakuomba utupe ushirikiano.
Ushirikiano gani unaotaka wewe? Ulisikia nyumba yangu mimi chafu? Au umbea wako ndio unakuleta hapa? Ulivyojua watoto wangu wametoka mjini, kuna vitu wameniletea. Ondokeni, nimesema.
Mama, ngoja kwanza. Hizo ni tamaduni za wapi? Kwenda kufanya usafi majumbani kwa watu angali wao wenyewe wanafanya usafi. Kwanza mimi wananishangaza. Huo usafi waliokuja kufanya hapa ni usafi gani? Mimi niwaombe tu kitu kimoja. Mnaweza kwenda. Wenyewe tushafanya usafi. Na kama pangekuwa pachafu tungepafanya pia.
Pole sana kijana, naomba nikuelezee. Huyu unamuona hapa ni mganga, amekuja kwa nia ya kutoa uchawi kama upo, na azimio hili ni la wana kijiji wenyewe.
Kwa hiyo mzee Kisanduku, mimi mchawi?
Eh? Mimi mchawi? Ondokeni, nimesema ondokeni.
Hapa haondoki mtu leo. Yaani tunahakikisha mpaka kieleweke.
Na leo lazima ijulikane mbivu na mbichi.
Napata timbika leo hapa. Na nywele zake anyolewe.
Ndio. Mganga, kazi ni yako.
Nimemuua mjukuu wangu! Nimemuua mjukuu wangu! Nimemwaga kisigara.
Umeninyanyasa sana mume wangu, wakati chanzo cha kifo cha mwanangu ni mama yako, na ulinidhalilisha pia. Kwa hili mimi sitokubali, siwezi kukubali mume wangu.
Mke wangu, ukinilaumu mimi unakuwa unakosea kwenye hili. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama mama yangu ndio mhusika wa haya yote.
Ungelijua hilo mume wangu, usingenihukumu mimi. Hii ndoa bila mshenga tungekuwa leo tumeshaachana.
Upo sahihi kabisa mke wangu, lakini jambo la kushukuru Mungu, mbaya tumemjua, na kwa kuwa mbaya tumemjua, basi ili swala tutalimaliza kwa urahisi. Na kwa yote yaliyotokea huko nyuma, niseme I'm sorry. I'm so sorry my darling.
Umeshamjua, umemjua sawa, ni mama yako. Utamfanya nini wewe? Yule ni mama yako mzazi, nini utafanya?
Cha kukuahidi sina, lakini ilipoingia sindano ndipo itakapotokea. Please wait my darling.
Hii ni ishara mbaya sana na kutatokea anguko kubwa endapo hatutojizatiti.
Sasa mkuu, tunamfanya nini huyo mganga ikiwa anaingilia majukumu yetu?
Hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya kumvunjavunja nguvu zake na kumdhoofisha kabisa. Kisha tunachukua mkoba ili iwe fundisho kwa waganga wengine wanaoleta shobo kwenye miji ya watu.
Sawa. Sasa tunaanzia wapi?
Unauliza tuanzie wapi? Hapa tunatakiwa twende tukachukue mkoba wake. Uwe mikononi mwetu tuumiliki mkoba.
Sawa, sasa kama ndio hivyo, twende tu ili hali zisije kuwa mbaya kwetu.
Weke, sio kirahisi kiasi hicho. Yule mtu ni mzito wa moto, ukienda pupapupa yatakukuta ya kukukuta.
Sawa mkuu, tunasubiri mwongozo kutoka kwako.
Tutakwenda kuchukua mkoba, lakini angalizo, tukienda pale sio kila mtu anakurupuka. Inatakiwa mfuate matakwa yangu. Usipofuata matakwa yangu, litakalo kukuta ni lwako. Mmenielewa?
Sawa mkuu.
Twendeni tukachukue mkoba. Usiwe na wasiwasi, mama yako atazinduka, lakini inatakiwa ifanyike kasi kubwa sana, kwa maana wachawi wenziwe hawatokubali kwa kuhofia siri zao kutoka hadharani.
Sawa, mimi naomba umtibie mama yangu na kumtoa huo mzimu wa kichawi. Baada ya hapo pia umwepue na mke wangu, walau apate mtoto, kwa sababu mama yangu amechangia katika kuharibu mimba za mke wangu. Na baada ya kumtibia mama yangu, mimi ni kuahidi kitu kimoja mtaalamu, nitamtorosha hapa kijijini na kwenda kuishi naye sehemu nyingine ili wasimuone tena.
Kurukutanta mantetele kipara, wachawi huwa wakimbiwi. Ukizingatia mama yako tayari ameshagongwa muhuri, hivyo popote pale atakapokwenda Wao lazima watamuona. Cha kufanya ni kumtoa huo msimu wa kichawi na kumtapisha yale yote ambayo yaliyokula mabaya. Baada ya hapo nitamnyoa nywele zake na kumpatira usembe. Kama atakuja kurudia tena huo uchawi, basi huo ndo utakuwa safari ya maisha yake.
Mwenye mkuu, mimi nipo tayari kulala hata makaburini kwa ajili ya mama yangu, kwa sababu ndo furaha ya moyo wangu. Na utakapomlisha huo usembe, ni kuahidi tu mama yangu hawezi kurudia tena na tena huo uchawi.
Sawa. Usiku wa leo nitaanza kumtibira mama yako, na baada ya hapo tutakwenda kwa mke wako.
Sawa mtaalamu, nitashukuru sana likitimia hilo. Na kuna zawadi nitakupatia mwenye mkuu kama sadaka kwa ajili ya wema utakaonifanyia.
Sawa. Wacha.
Wampa yeme ni milimama kandole. Wampa yeme ni milimama kandole. Akakakatuni kasampire mama kandole. Akakakatuni kasampire mama kandole.
Wacha.
Vipi, kwema?
Sio hata kuuma mwenzangu.
Shida nini?
Shoga yangu haukuwepo, ila malaika wako walikuwepo. Wasichana wadogo katika hiki kijiji ni wachawi.
Mimi hata sijui hizo taarifa kwa sababu nikitoka ndani kisimani, kutoka kisimani nimerudi. Kwa sijui chochote kinachoendelea katika hiki kijiji.
Isitoshe, Bi Migomba amefuma uchawi mbele za wakwe zake.
Wewe usiniambie. Bi Migomba huyu mzee?
Huyo huyo unamjua wewe.
Kumbe mchawi. Kwa hiyo kumbe ndo mambo yanayoendelea sasa hivi.
Pia Abigaili huyu nimemkuta anakimbiza na msukule wake mchana kweupe leo.
Abigaili huyu mdada nimjua mimi.
Abigaili huyu mrefu hapa kijijini.
Shikamoo. Karibu.
Katusikia. Sina uhakika.
Oho, tusikachukua misukule.
Kinyalile kinyalile.
Oh kinyalile.
Kinyalile kinyalile.
Oh kinyalile.
Mama kinyalile.
Oh kinyalile.
Kinyalile kinyalile.
Oh kinyalile.
Mama kinyalile.
Oh kinyalile.
Kinyalile kinyalile we.
Oh kinyalile.
We mama kinyalile.
Oh kinyalile.
Kinyalile kinyalile we.
Hii inaashiria nini mume wangu?
Wacha hayo. Hii sio ishara nzuri, ni ishara mbaya sana, na inaonekana nyumbani kuna ugeni, na ugeni huo sio salama kwetu. Kurukutanta mantetere.
Dada, huyu atakuwa ameenda wapi?
Wewe ni mtoto mdogo sana, lakini umekuwa mbea na mzandiki wa kuweza kusema vitu vya watu. Sasa basi, nitakukuza na kukuelekeza namna gani ya kulinda mdomo wako.
Vipi mume wangu, kuna usalama?
Hakuna usalama.
Kivipi?
Mkoba wangu umechukuliwa na wachawi.
Sasa itakuwaje?
Wacha kurukutanta mantetere.
Jamani. We Mazonge. Mazonge. Umeacha vitu hapa nje jamani. Mazonge. We Mazonge. Kisa cha kuacha mlango wazi utupetupe vyombo nini? Mazonge. Sasa mtoto kaenda wapi kaacha mlango wazi jamani? Eh? Mazonge. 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 We Mazonge wewe. Mwana ibala. Sasa si nitaibiwa jamani kwa staili hii. Ndoo kacha nje. Watu wenyewe siku hizi wanakusanya ndoo wanaenda kuuza. Mazonge. Atakuwa kaenda wapi mtoto? Jamani, nikimkamata huko kwa Wandema, najua atakuwa ameenda kwa Wandema tu. Subiri. Yaani ananiachia mlango wazi. Ndio huko huko kwa Wandema.
Mke wangu, hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Sasa sijui tunafanyaje ili kumsaidia.
Tunafanyaje kuhusu nini? Siko tayari kumsaidia mtu ambaye hajui thamani yangu mimi. Wewe pambana tu na hali yako.
Ina maana unanisusia mama yangu?
Sio tu nakususia. Mume wangu, mimi napenda boga tu, sipendi na ua yake.
Hodi. Wandema.
Abe. Karibu.
Asante za saizi.
Salama kwema.
Kwema. Haya. Mazonge nimemkuta.
Mazonge alikuwepo muda si mrefu lakini ametoka.
Katoka kaenda wapi? Na nyumbani mbona sijamkuta?
Sijajua kwa sababu hata mwenyewe hajaniaga.
Jamani. Huyu mtoto mbona anataka kunipasua kichwa? Sasa atakuwa ameenda wapi na jua lote hili?
Lakini ungeenda kumwangalia kwa rafiki yake Tashi, huenda akawa yupo huko.
Tashi? Haya sawa, asante.
Haya poa, karibu.
Haya. Mchana mwema.
Haya.
Tashi.
Oh, mambo.
Afai nimekuona hapa. Maana mguu ulikuwa wa kwako.
Vipi? Kuna shida?
Kuna shida. Tena kuna shida kubwa. Nimerudi nyumbani, nimekuta mazingira hayapo sawa. Na pia Mazonge hayupo. Nimejaribu kumtafuta huku na huku, nimeita kimya.
Hapo unavyoniona nimetoka kwa rafiki yake Wandema. Kule pia hayupo. Lakini kwenye kuulizana hapa na hapa, Wandema akaniambia huenda yupo kwako.
Hapana. Mimi sijaonana naye Mazonge. Na sijui yuko wapi kwa sasa hivi.
Sasa Mazonge hujamuona, kwa Wandema hayupo. Atakuwa kaenda wapi huyu mtoto?
Sijui. Labda endelea kumtafuta na mimi niendelee kumtafuta. Alafu majibu tapeana jioni.
Lakini huyu mtoto mbona anataka kuleta balaa? Haya basi, utanijulisha?
Ah, sawa, usijali.
Sawa. Mazonge.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Anajifanya yeye mganga anatamba. Tumemwibia mkoba. Hana lolote sasa hivi. Hana nguvu za kiume wala nguvu za giza. Mkoba uko mikononi kwetu. Ubaya ubwela. Mkoba tumeuteka.
Mkuu, lakini vipi kuhusu Mama Migomba?
Mama Migomba bado yupo kwenye chama, ila nguvu zake ni ndogo, lakini tuko naye.
ndio Sawa sawa kabisa.
Tuondokeni na mkoba. Kamati ya mkoba huo. Ado ado tunaondoka.
Mama, mbona sielewi, kuna shida?
Shida ipo baba, lakini kwa kuwa mwenyewe ameinuka atakuelezea kila kitu.
Karibu.
Asante sana mwenye mkuu. Nimekuja hapa kwa ajili ya ufumbuzi wa jambo la mama yangu, maana hali yake inazidi kuwa mbaya sana.
Ni kweli hali ya mama yako itaendelea kuwa mbaya, na mimi sitaweza tena kumtibira.
Kwa nini?
Wacha kurukutanta mantetere. Ule mkoba ambao natakiwa nimtibire yeye, mkoba wangu wa tiba umechukuliwa na watu wabaya. Kwa hiyo sitaweza tena kumtibira mama yako, na si mama yako tu, wagonjwa wote ambao wanaopatwa na masuala ya kishirikina sitaweza tena kuwatibira. Wacha.
Tende dachi dada, dada we. Tende dachi dada, dada we. Tende dachi dada kulawalawa e. Uende kwa maulile nombuo. Ah, ah, mama. Uende kwa maulile nombuo. Kali kali valanga. Tende dachi dada.
Ukweli kwa sasa hali yangu sio nzuri, natamani sana kutoka usiku, lakini miguu na nyonga vinakataa.
Pole sana Bi Migomba,
Asante sana.
lakini nimekuletea dawa kidogo na mimi nitakusaidia. Habari nzuri ni kwamba yule baba yule aliyekuwa anajifanya yeye ni mganga wa kimataifa, aliyekuweka kwenye hali hiyo mpaka sasa hivi unashindwa kutoka usiku, tayari mkoba wake tumeshaumiliki.
Ah, bwana, ya kusema ukweli bwana.
Tayari mkoba wake wa uganga tumeshauweka kwenye himaya yetu.
Sawa sawa, yeye alijifanya hodari, akaja kunizalilisha mimi na familia yangu na watoto wangu na mbele ya mkwe wangu. Alitarajia mimi mkwe wangu achukue taksira gani hapa kijijini kwetu akawaeleze familia yake. Sasa nitamuonyesha. Nadhani alikuwa anijui kama mimi ni mama Migomba. Nitamuonyesha, niliteleza kidogo tu.
Naona alikuwa hajui anacheza na watu aina gani. Amenengeneka, ameyakanyaga vibaya sana. Sasa tutamwonyesha sisi ni kina nani. Bi Migomba, hakikisha unachemsha hii dawa ili utumie vizuri na ukae vizuri afya yako
Asante sana udugu wangu, acha nitumie nirudi katika hali yangu nikapambane na nitamuonyesha.
kabisa.
Mkwe wangu, naomba unichemshie hii dawa.
Nani akuchemshie dawa? Mimi sahau. Sahau kabisa, siwezi kukuchemshia dawa hata dakika moja.
Lakini kumbuka wewe ni mkwe wangu, nimekuzalia mume wako na unafahamu fika kama mimi naumwa. Unashindaje kunichemshia hii dawa?
Bado hujasema.
Huyu binti nadhani ananijui vizuri. Sasa nitamwambia Kipara atafute mwanamke mwingine. Mpuzi mmoja huyu.
Napambana sana kukusaidia mamangu, lakini takriban siku zinavyozidi kwenda naona matumaini yanapotea.
Kwa nini apotee mwanangu?
Nilijaribu kumfuata aliyekusababishia haya maradhi, lakini naona matumaini yamepotea kwa sababu ameniambia hawezi kukusaidia.
Mwanangu, umegeuka wewe malaika, umepaa mpaka mbingu ya saba kumweleza Mwenyezi Mungu maradhi yangu.
Hapana mama, nilienda kuongea na yule mganga na akaniambia kuwa hawezi kukusaidia kwa sababu mkoba wake umeibiwa.
Kama haya maradhi nimepewa na binadamu sitopona, lakini kama nimepewa na Mwenyezi Mungu nitapona. Mwanangu, shika dawa hii, nenda katuchemshie.
Migomba, unanitafuta nini hasa? Umeamua kunifata mpaka huku?
Mwinyimkuu, siku zote mcheka mwisho ndio mcheka sana.
Ulinizalilisha mbele ya watoto wangu, mbele ya familia yangu, mbele ya wanakijiji, ulinitia aibu. Sasa leo ndio mwisho wako na kumaliza.
Bi Migomba, mimi sijakudhalilisha na wala sijakutia aibu mbele ya watoto wako na wanakijiji wote, bali nilikutoa mzimu wa kichawi uliokutawala katika mwili wako. Kwa hiyo na ndio maana mkaamua kuiba mkoba wangu, si ndio?
Kimbelembele chako na kiherehere chako ndicho kilichokuponza. Tukaamua kuunganisha nguvu wachawi wote. Inabidi nimpongeze sana Abigaili. Sasa basi, Mwinyimkuu, huo ndio mwisho wako. Abigaili, kwa sasa Mwinyimkuu hana nguvu ya aina yoyote, nimefanikiwa kumtoa. Cha ajabu amenikimbia, na dhamira yangu ilikuwa ni kumuua, na sijui amekimbilia wapi.
Sasa amewezaje kukimbia ili hali ulisema hana nguvu na mkoba wake tunao sisi?
Ni kweli mkoba wake tunao, lakini katika uchunguzi niliofanya nimemkuta ana hazina.
Yabo. Wacha akadaba. Sasa tunaipataje hiyo hazina?
Ile hazina iko nyumbani kwake, lakini kwenye nyumba yake hatuwezi kufika, kuna zindiko ameweka.
Bi Migomba, hiyo hazina lazima tuitie mikononi mwetu.
Abigaili, nakutegemea.
Za saizi shemeji.
Salama tu, vipi huko?
Salama shemeji, nilikuwa nimekuja kuulizia juu ya jitihada za mume wangu kama amepatikana.
Kiukweli bado hajapatikana, na hata kama angekuwa amepatikana ungemuona tu. Na sasa hivi huu ulikuwa ni mguu wa kutoka. Mimi naelekea kwa mwenyekiti, twende tukapange ni jinsi gani tuanze kumtafuta huyu mtu.
Shemeji, jitihada zako kwangu ni muhimu sana. Naomba uendelee kunisaidia kumtafuta mume wangu tafadhali. Mume wangu nampenda sana. Naomba unisaidie shemeji.
Shemeji, kiukweli mimi ninayaona masononeko yako kwenye moyo wako na kuona unavyonung'unika na kuumia. Kwa hiyo hizi ni jitihada na ni lazima tumpate mume wako. Huwezi kuishi kama hivi. Najua jinsi gani unampenda. Naomba utupe muda na uwe na subira kidogo, lazima apatikane. Tukompandika tu.
Sawa shemeji, acha mimi nikuache endelee na kazi.
Wewe nenda nyumbani, acha mimi niende kwenye hili jukumu huku, tukafanya harakati za kumtafuta.
Sawa. Sawa.
Haya shemeji, pole sana.
Ndio.
Mwenyekiti, habari yako?
Salama, mbona uko haraka sana? Kuna shida?
Huu mguu nilikuwa nakuja kwako kwa sababu kuna matatizo kidogo yametokea. Mwinyimkuu mpaka leo ana siku ya pili haonekani, ina maana amepotea. Unaona, nikaona si vyema, ngoja nije kutoa taarifa kwenye uongozi wa kijiji, pengine wanaweza wakawa na mawazo ni jinsi gani wanaweza kutusaidia ili tumpate Mwinyimkuu.
Sasa huyu Mwinyimkuu atakuwa amekwenda wapi? Na mke wake anasemaje?
Mke wake naye hajui chochote, anachokijua yeye ni ameondoka na hajui ameenda wapi. Mpaka sasa hivi analia tu, kila akija kwangu analia, nashindwa hata nimsaidieje. Na msaada mkubwa zaidi tunaotegemea ni kwenye uongozi wa kijiji. Ndio maana nimetoka huko nije nionane na wewe.
Hizi taarifa mbona mbaya katika kijiji chetu. Sasa sawa, kwa kuwa umelifikisha hili jambo kwangu, basi hakuna tatizo lolote, kwa sababu limefika kwenye serikali. Wewe niachie mimi, alafu mimi nitajua nianzie wapi.
Sawa kabisa mwenyekiti, hakuna shida.
Sawa.
Unajua mwisho wa hiyo safari yako unayoelekea? Sasa kama hujui, umefanya kosa kubwa sana kuondoka nyumbani kwenu pasipo mwenyeji. Lakini hakuna cha lakini. Uamuzi ni wako. Njia nyeupe, unaweza kwenda.
Mume wangu Kipara, we Kipara, mume wangu we Kipara. Mama, umepona?
Mwanangu, Puzi mmoja wewe, unajua nitakufa.
Pole sana rafiki yangu, najua inauma. Imani yangu inanituma mumeo hajafa wala hajapotea, ila atakuja, hivyo usilie.
Sio kawaida yake kulala nje na mimi. Mimi nina wasiwasi sana, isije kuwa wamemuua mume wangu.
Hapana, usiwe na mafikirio hayo.
Mimi nina wazo, kuliko kuendelea kukaa ukilia hapo, ni bora tukatafuta ufumbuzi namna gani ya kuweza kumpata mumeo. Kuna mtaalamu mmoja, huyu anaweza akakusaidia na kuweza kujua mume wako ni wapi alipo. Hivyo usilie, usilie rafiki yangu, utanifanya na mimi nilie sasa.
Wabaya, wabaya, binadamu wabaya, wanataka kuniua wabaya, ao wabaya, we mama aye wabaya, binadamu wabaya, oh mama wabaya, aye wanataka kuniua wabaya mama, oh wabaya we, wabaya, oh wabaya, binadamu wabaya, wanataka kuniua mimi wabaya.
Mtaalamu, umepatwa na nini?
Binti, unatokea wapi?
Nimetoroka nyumbani kwetu baada ya kugundua mama mkwe wangu ni mchawi. Nahitaji kutoroka, nisaidie tafadhali.
Acha kurukutanta mantetele. Binti yangu, hata ufanye kitu gani, huwezi ukatoka hapa, kwa sababu tayari wewe wameshakufunga wachawi, hivyo utazunguruka tu, lakini huwezi kwenda popote pale. Ila mimi nataka nikusaidie uepukane na hili janga.
Ndio.
Ila pia naomba na mimi unisaidie. Nataka uende nyumbani kwangu kwa mke wangu ukaniletea hazina yangu, pia uje na mke wangu. Sawa mama?
Ndio.
Ulisa kijiji kinachoitwa Kisaki.
Kisaki.
Sawa mama.
Sawa.
Haya. Oh, wabaya. Yeah, wabaya, binadamu wabaya, wanataka kuniua mie, wabaya hao. We mama wabaya, wabaya o.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Za saizi.
Salama.
Samahani kaka, naomba kuuliza.
Bila samahani. Kuuliza sio kosa, bali aulizaye huwa anatamani kujua. Uliza tu.
Sawa. Mimi nahisi nimepotea, naenda kijiji kinaitwa Kisaki.
Kisaki?
Ndiyo.
Sawa, wala hauko mbali sana na hapo unapokwenda. Nyosha na hii njia, kisha ukifika mbele kidogo utakutana na barabara mbili.
yaani njia panda. Sawa?
Ndiyo.
Utakata mkono wako wa kulia, kisha utanyoosha na hiyo barabara mpaka unakokwenda.
Shukran, asante sana.
Ah. Ama kweli Mungu ni fundi. Wanawake hawa.
Pala vipi ndugu yangu?
Safi. Namtafuta mke wangu, maana toka jana sijamuona.
Ah, Kipala. Mkeo amepotea toka jana, alafu umelala tu vizuri na umekula, leo ndo unakuja kumtafuta. Uko sawa mzee? Mi jana nimemuona mkeo ameondoka katika huu mji.
Sasa anawezaje kuondoka bila kuniaga?
Hapo na mimi ndo nashangaa kwa nini hakukuaga wewe, lakini kwa majibu ya haraka haraka niliyoyapata, hebu jaribu kuchukua mfano, yani vaa viatu vyake yeye yule mwanamke, yani wewe uwe yeye alafu yeye awe wewe, alafu unasikia mama mkwe wako ni mchawi, muda wowote anaweza kufanyia kitu kibaya, alafu mbaya zaidi ameshaua watoto wako wote. Hivi hiyo sehemu wewe unaweza kukaa?
Mbwela, mimi nilikuwa nakuomba uachane na mifano yako ambayo haina kichwa wala miguu. Nashukuru kwa taarifa bwana mifano.
Ah, kwa hiyo hiyo ndio jibu.
Wacha akadaba. Mumeo hajafa, yupo hai, ila ukiendelea kuchelewa lipo jambo linaweza likamkuta la kusababisha kupoteza uhai wake. Ai.
Tafadhali mtaalamu, naomba umsaidie mume wangu aweze kupona na kurudi nyumbani.
Wacha akadaba.
Wali wali wa mayoka, wali wali wa mayoka, Simba lupanga na kubembeleza, Simba lupanga na kubembeleza, wali wali wa mayoka.
Lipo jambo unaweza kufanya ili mumeo arudi. Unatakiwa ufanye jambo moja tu.
Ni lipi hilo mtaalamu?
Unatakiwa ulete hazina aliyohifadhi mumeo ndani kwake na ukailete kwa mikono yako miwili. Ukifanya hivyo, mumeo anaweza kuishi.
Tawile mtaalamu.
Wali wali wa mayoka, wali wali wa mayoka, Simba lupanga na kubembeleza, Simba lupanga na kubembeleza, wali wali wa mayoka.
Mnaweza mkaenda, na tena muharakishe haraka sana. Ai, wacha.
Wali wali wa mayoka, wali wali wa mayoka, Simba lupanga na kubembeleza, Simba lupanga na kubembeleza, wali wali wa mayoka.
Jambo limetimia. Aniwezi mimi mama Migomba.
Karibu.
Asante. Samahani, mume wako
Mbona uongei kitu?
Hajira, twende ukamsaidia mumeo, mambo mengine baadaye.
Pole mwenyekiti, yeye ndiyo aliyoniagiza nikamfuatia hazina yake nyumbani kwa mke wake, lakini cha kushangaza nimefika pale hata kuzungumza siwezi, sauti yangu ikawa haitoki kabisa.
Sawa, hebu tuelekee huko alipo.
Abigail, hivi ni kweli yule mganga anaweza akamrudisha mume wangu kweli?
Kwa jinsi ninavyomfahamu mtaalamu Mbonolwa, hakuna kinachoshindikana kwake, na madam tumeshampatia alichokuwa na kihitaji, basi tusubiri matokeo tu, na mimi ni mumeo atarudi.
Asante sana rafiki yangu Abigaili, nashukuru sana kwa msaada unaonisaidia sasa, kwani huo ndio urafiki wa kweli. Kama umeweza kunishika kwenye wakati wa shida, sina cha kukulipa zaidi ya kukwambia asante tu.
Usijali rafiki yangu, hakuna haja ya kunishukuru bwana. Mimi na wewe nitakuwa bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho. Basi tuondoke.
Nimefurahi sana kufanikisha mpango wetu. Abigail, nikupongeze sana kwa kazi ulioifanya na kwa akili ulioitumia. Sasa zamu yetu ya kumla nyama.
Subiri, huyu hataki kuuawa kwa sasa, bali anatakiwa apewe adhabu kali, alime mashamba makubwa, achapwe viboko vya kutosha kila jua linapochomoza, ili mwili wake udhoofike, na hapo sasa ndio tutakapoweza kumla nyama.
Wacha akadaba
Unati tiambo.
Yeah, wabaya binadamu wabaya, binadamu wabaya, yeah, wabaya, wabaya, binadamu wabaya, wabaya we.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Hakika ameacha pengo kubwa sana hapa kijijini kwetu.
Yaani nakwambia nani, yani mpaka nani mapigo yangu yani ya moyo yanaenda mbio, eh? Imekuwa ni ghafla tu nani huyu Mwinyimkuu nani kutuacha sisi bana, eh? Yaani mpaka moyo wangu unasononeka tu. Sasa nani unasikia nani Kapera? Hizi taarifa inabidi tukawapeleke nani watu wa mwenye kijiji, Kwamba huyu nani Mwinyimkuu amebanga nani deshi. Yaani ndababara. Yaani mtima wanje urababara.
Yaani ndona mmele biti tukabawire tu bapandike taarifa.
Yaani birababaje. Yaani birababaje cyane.
Najua inauma, lakini kazi ya Mungu haina makosa.
Abigaili, haujui tu mume wangu amekufa sawa, lakini kaniacha na kiumbe kwenye tumbo langu. Nitalea mtoto na nani mimi? Nitalea na nani?
Usijali rafiki yangu, mimi nitahakikisha nakuwa na wewe bega kwa bega, kila kitu kitakaa sawa, wala hata usiwe na shaka.
Abigaili, wewe ni rafiki yangu, tambua mume wangu, kwani umekufa baba. Umeniacha na nani mimi?
Basi natosha Hajira.
Makiwa mama, Makiwa mama, mume wangu mimi.
Basi basi.
Mume wangu, mume wangu.
Hapana, jikaze.
Mimi ndo nilimwambia Mbwela amwambie Kipala kuwa umeenda mjini. Sikujua changamoto ulizozipitia. Pole sana.
Asante sana mwenyekiti. Kiukweli kijiji chenu kimeniogopesha sana.
Hiki ndo kijiji chetu cha Kisaki. Kina ushirikina mwingi kuliko maendeleo.
Mke wangu, naomba umpeleke huyu mpaka stendi. Hakikisha unampandisha gari.
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo.
Sasa ngoja mimi nielekee msibani.
Asante sana mwenyekiti.
Sawa.
Mimi naelekea msibani. Baadhi ya watu tayari wamekwisha kuelekea huko nyumbani kwa marehemu kwa ajili ya kufunga maturubai.
Sawa, nyinyi elekeeni huko. Mimi ngoja niambatane na wengine tukafanye taratibu za kuosha mwili wa marehemu kisha tukampumzisha.
Sawa. Haya.
Mwinyimkuu, ulijiona ni mjanja sana. Haya, jinusuru kwa hili. Wewe si mganga, jinusuru sasa, jinusuru kwa hili. Na wakisha kukuzika, tunakukata ulimi, inakuwa habari yako imekwisha.
Tende dachi dada, utende dachi dada kulawalawa uende kwa maulile nnumbuo. Ah. Tende dachi dada, tende dachi dada, tende dachi dada kulawalawa uende kwa maulile nnumbuo. Ah. Numbuo dada, uende kwa maulile numbuo. Kali kali valanga.
Nye, ni nani aliyewaruhusu mchimbe mashimo kwenye uwanja wa kaka yangu?
Bila kama jinsi ulivyopokea taarifa ya kuwa kaka yako ametutoka, sasa ndo tuko kwenye taratibu za mazishi.
Nisikilize, sitaki kumuona mtu yoyote hapa katika huu uwanja, na sitaki taratibu zozote za mazishi ziendelee hapa.
Bila uko sawa kweli wewe?
Ndio, niko sawa.
Hapana, utakuwa umechanganyikiwa. Unafikiri unaweza kumzika ndugu yako peke yako?
Hilo wewe halikuhusu. Nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri. Sitaki kumuona mtu yoyote hapa. Nisikilize shemeji, ninajua kila kitu kinachoendelea. Nimestopisha mazishi, kaka yangu hawezi kuzikwa.
Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya. Yeah, wabaya. Wabaya. Binadamu wabaya. Wabaya we. Wabaya. Wabaya. Oh, wabaya. Wabaya we. Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu. Yeah, wabaya. Wabaya. Binadamu wabaya. Wabaya we. Wabaya. Wabaya. Oh, wabaya. Wabaya we.
Lydia, wewe hapo umehisi nini ndugu yangu? Maana kama ni taarifa za msiba kijiji kizima chote kinaelewa, na mwili umeletwa umeingia mpaka ndani, lakini mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa.
Hawa, haya ni mambo ya Ngoswe, tumwachie Ngoswe. Sisi tumeshakuja msibani, tumeshahudhuria. Hebu tuondoke shoga yangu.
Haya mama.
Hajira, huyu mkaka ni nani? Mbona amefukuza watu wote msibani?
Huyo ni shemeji yangu, amekataa kakake hawezi kuzikwa, ndio maana unaona amefukuza watu wote msibani.
Kwa hiyo umelichukuliaje hilo?
Sikuona haja ya kupinga, kwa sababu familia wamemteua yeye aje alisimamia hili, japokuwa hajaniambia ni kwa nini.
Ah, Sawa, nakuja.
Yaani mpaka sasa hivi akili yangu haiko sawa kabisa nikifikiria. Yaani ninachouliza, kwa nini huyu mzee azuie msiba, ndugu azuie msiba?
Kaka, acha hilo. Mimi kinachonishangaza yule marehemu kafanana sana na yule mzee.
Hiyo sio tatizo kwa sababu kashajitambulisha ni kaka yake. Nauliza kwa nini azuie msiba? Kama sio uchawi ni nini? Huu ni uchawi.
Kweli ndugu yangu, inawezekana.
Mimi sijawahi kuona binadamu azuia mtu asizikwe au msiba usifanyike. Wapi na wapi?
Sikiliza ndugu yangu, hayo tuyaache. Wenye jicho la nyama watayaona. Na hichi kijiji kidogo tutapata tu taarifa.
Bi Migomba, mdogo wake na Mwinyimkuu ameshafika. Na ametoa tamko kaka yake asije akazikwa. Na inavyoonekana amejipanga kisawasawa kupambana na sisi.
Abigail, sasa twende tukamuue Mwinyimkuu mazima kabla mambo hayajaharibika. Twende.
Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya.
Kinachotakiwa sasa ni kumuua.
Hamwezi kumuua kaka yangu ikiwa mimi bado niko hai.
Pole sana dada yangu, pole kwa msiba. Hii ni mipango ya Mungu, haipaswi tuhuzunike sana, tulalamike sana. Lakini haya yanayoendelea, yanayozungumzika huko ni ya kweli kwamba watu walifukuzwa msibani?
Ni kweli Wanda, kila mnachokisema kina ukweli mtupu. Unajua, msiba wa mume wangu ulizua tafaruku kubwa sana, mpaka ikafikia hatua familia wakamteua shemeji yangu aje azuie mazishi ya marehemu mume wangu. Sielewi kabisa.
Pole sana.
Umeamua kujitoa uhai kwa ajili ya kunitetea mdogo wangu. Nenda kapumzike salama, lakini mimi ni kuahidi, ni lazima nitalipiza kisasi pindi nitakapoupata mkoba. Mwenyezi Mungu akupumzishe sehemu salama.
Mimi sijawahi kuona mchezo kama huu. Maskini Mwinyimkuu. Naona wachawi wamemzidi mbinu. Sijui kama ataweza kunusuru maisha yake. Asije akawa amemchukua msukule kama mdogo wangu.
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Mimi hichi kijiji binafsi kimenishinda tabia. Mazonge mpaka leo haonekani. Mimi nitaondoka, siwezi tena kukaa kwenye hichi kijiji. Mwisho wa siku atanikuta na mimi.
Na unataka uondoke?
Unataka niendelee kukaa hapa?
Wandema, Mazonge hayupo. Na unataka uondoke uniache peke yangu kweli?
Kama vipi tuondoke wote?
Mimi hapa siwezi kuondoka mpaka niweze kuhakikisha hatima ya mdogo wangu. Inaondokaje mdogo wangu sijui yuko wapi?
Sasa ukitaka kusubiri hatima mdogo wako na unajikuta haupo.
Vita hii ni kubwa sana kati yangu mimi na wachawi. Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kurudi mzimuni ili niweze kuupata mkoba wangu. Na kingine ninachotaka nikwambie, usiwaamini sana marafiki, usiwaamini kupita kiasi. Mdogo wangu ndiye aliyoniokoa, aliweza kupambana na watu wabaya, lakini kwa bahati mbaya amefariki.
Pole sana mume wangu, lakini mimi bado nina wasiwasi watakuua tena, kwa sababu mpaka sasa hatujaupata mkoba.
Ni kweli hatujaupata mkoba, lakini mimi kuna umuhimu mkubwa sana wa kurudi mzimuni ili niweze kuupata mkoba na hazina yangu. Usilie.
Oga, mimi
Nakushauri ni bora uachane na ile familia kina Kipala, maana yule Bi Migomba ni mchawi vibaya mno.
Sawa, lakini kabla ya kunishauri mimi mwenyewe naisha alifikiria hilo, ndio maana nimeamua kuondoka.
Haya, twende nikusindikize, maanake magari ndo muda huu.
Sawa. Hawa, samani, naomba nijisaidie mara moja.
Basi sawa, ufanye haraka.
Poa.
Mkwe wangu, mbona unataka kuondoka bila kuniaga?
Mama, tafadhali mama, naomba usinifanye kitu chochote mama. Mimi nataka kurudi nyumbani kwetu.
Alikuwa anatoroka, nimemrudisha.
Huyu nyama yake inatakiwa aliwe siku ya sherehe. Tena nyama yake itakuwa imenona sana.
Jamani, naombeni tufanye kila njia huyu binti apatikane, kisha tumpeleke stendi, tumpandishe gari, tumpeleke alipotoka.
Lakini Hawa, una uhakika huyu binti yupo humu porini? Maana tumemtafuta muda mrefu na hatumpati.
Naelewa unachokimaanisha, ila naombeni tuendelee kumtafuta.
Hebu kwanza niwaulize swali. Ina maana nyinyi hamjaona njia zozote za kupita zaidi tupite huku porini? Hivi nyinyi hamuogopi? Mna uhakika gani kama binti kakimbilia huku porini? Yaani yote ya yote, hapa nilipo nimechoka kuendelea na hii safari. Tusikate tamaa, tuendelee kumtafuta.
Naombeni mnisaidie, tuendelee kumtafuta. Naombeni jamani, naombeni mnisaidie.
Wewe twende.
Mume wangu, safari ya mizimuni ni ndefu sana, hivyo kuwa makini. Chukua maji haya, yatakusaidia utakapokuwa njiani. Lakini naomba nikukumbushe kitu. Usisahau kama nyumbani umeniacha mke wako na nina kiumbe ndani ya tumbo langu.
Sawa, nafahamu kila kitu. Na wewe kuwa makini sana na hapa nyumbani, na usimwamini rafiki yako wa aina yoyote yule. Baki salama.
Halo shemeji Kipawa. Samahani, kulikuwa na matatizo, mkeo kapotea, hajulikani alipo. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje tusaidizane kumtafuta. Hutoweza kurudi vipi shemu? Ungekuja kwanza tumtafute ndio uendelee na hiyo mipango mingine. Halo shemu. Halo.
Wampaye meni milimama, wampaye meni milimama, akakakatunika sambile mama, akakakatunika sambile mama.
Kandole, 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 Kandole,
Wampaye meni milimama, wampaye meni milimama, akakakatunika sambile mama, akakakatunika sambile mama.
Kandole, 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 Kandole,
Yeah, mama, yeah, mama, akakakatunika sambile mama, akakakatunika sambile mama.
Kandole, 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 Kandole,
Wampaye meni milimama, wampaye meni milimama.
Kandole, Kandole.
Yeah, wabaya, yeah, wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, yeah, wabaya, wabaya, binadamu wabaya, wabaya we, wabaya, oh, wabaya,
Wabaya, wabaya we,
yeah, wabaya, yeah, wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, yeah, wabaya, wabaya, binadamu wabaya, wabaya we, wabaya, oh, wabaya,
wabaya, wabaya we.
Anaelekea kwenye mizimu kwa ajili ya kwenda kuomba msaada. Hivyo basi inatakiwa tumzuie kabla hajafanikisha hilo.
Uko sahihi kabisa. Kwa maana akitoka huko atakuwa na nguvu hadi za kutuzidi sisi.
Acha nikamalizane naye haraka iwezekanavyo.
Hajira, nenda kamuokoe mume wako katika safari aliyoianza, la sivyo atakufa.
Haya mafuta utampaka.
Shemeji, upo hai? Mume wangu, rudi nyumbani, kuna matatizo. Mume wangu, huyo sio mimi. Tafadhali usimguse na wala usimsogelee.